Kwamba wanisimamie. Tuliweza kufanya nyimbo moja, lakini hawakuipenda kulingana na mazingira fulani ambayo hayakuwa, tulikuwa bado hatujaanza kumechi vizuri na wale ndugu zangu ambao tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo hatukufanikiwa kufanya kazi, hazikuisha. Tulifanya nyimbo moja hawakuipenda sana, wakasema tufanye kazi nyingine tena more inaweza ikawa nzuri zaidi. Hapana, hapana, hamna video yoyote. Kwa hiyo kilichofanyika hapo ni kwamba walivyoandika hiyo barua wizarani ndo hayo yakatokea ulioyaona ambayo yametokea. Kwa hiyo ndo wenyewe wizara au serikali wakaanza kufuatilia kiundani zaidi kwamba ni kweli wameongea naye, kama hawajaongea naye kwa nini hawajampa hivyo vitu vyote, au kwa nini hamna kinachoendelea. Kwa walivyofuatilia ndio wenyewe wakapata majibu yao walioyapata, na majibu yaliyopatikana wakaniita mimi Dodoma kwamba niende kuzungumza ambacho kiliandikwa. Je, hii barua ambayo wazazi wako wameiandika kwamba ni hivi na hivi, ni kweli hela hujapata? Mimi nikasema ni kweli bado hawajanipa hela.
Waliokuita Dodoma ni nani?
Alioniita naibu waziri serikali.
Serikali au
Walishawahi kunicheki, lakini pia ilikuwa wasingeweza kuniambia mimi moja kwa moja kwamba dogo tulia, kwa sababu tayari hiyo barua ilikuwa imeshaandikwa na familia yangu kule na walezi wangu. Kwa hiyo ilikuwa mimi ndio naweza nikatulia, ndo nimetulia, yeye nilikuwa nimebaki nimetulia. Lakini zilivyoendelea kufuatiliwa kule na hiyo barua na serikali, ikabidi waniite. Kwa hiyo walivyoniita nisingekataa wito sasa, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nikaenda kusikiliza wito, ndo wakawa wameniambia kwamba bwana, kinachotakiwa kufanya saa hizi utuambie kinachoendelea ni nini. Je, ni kweli hii barua alioandika ni kweli wazazi wako walivyosema kwamba hawajakupa hela ni kweli? Nikasema ndio, ni kweli, bado hawajanipa.
1,000,000?
Nimeshapata milioni 1.
Na hiyo ulipewa vipi? Ulipewa kwa utaratibu gani? Walikuwekea benki, walikupa keshi?
Walinipa cash.
Siku hiyo hiyo.
Sio siku hiyo, kuna siku hizi za karibuni. Japo kuna milioni 1 ambao walishatoaga ile ambayo ilikuwa inazungumziwa, ile milioni 1 ile walikuwaga wametoa tu kwa ajili ya kuwapongeza washiriki wote wa kwanza mpaka watano. Kwa hiyo mimi walinipa milioni 1, wa pili wakampa 700,000, mwingine hivyo 500,000 mpaka watano kukamilika. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa Tanzania mnaonicheki ni kwamba mkisikia BSS inafanyika tena mwaka huu kashirikini. Kwa nini? Kwa sababu mimi na uhakika watakuwa wamesharekebisha baadhi ya vitu, kwa sababu kitu ambacho naweza nikakiongelea hapa ni kwamba hiki ambacho kimetukuta mimi na Bongo Sasa, kwa sababu mimi na Bongo Sasa saizi, yani unaongelea mimi na Bongo Sasa kwamba Mesha alienda kupeleka sijui malalamiko sijui kawa hivi. Kuna wengine wana mind humo wanasema dogo ulikuwa na haraka sana au dogo ulikuwa na nini, lakini mwisho wa siku maji yakimwagika yanakuwa yamemwagika na yanakuwa yamemwagika kwa makusudi. Inawezekana kwa ajili ya hicho kitu kuendelea kiwe progress kiendelee, afu kiwe kimesha kuwa modified. Kwa hiyo inakuwa ni sisi to take hizi challenges ziwe kama faida. Kila kitu chochote ambacho tunakiona kwenye macho ya kawaida kikawa ni negative, tusikichukulie kiwe negative moja kwa moja. Tujitahidi sana kuchukulia negative ije iwe ndo matokeo mazuri ya positive. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu ambao wanataka kushiriki saa hizi, kwa Watanzania ambao watashiriki BSS, mkisikia ipo, shirikini. Cha msingi napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa moyo wa kuamini kwamba wewe ni binadamu utaishi, wale ni binadamu wataishi, na hii ni dunia ndio ilivyo. Kwa sababu mwisho wa siku saa hizi kuna mtu atakutumia comment kwa umeshamfanyaje, utaona kama utaweza kuishi kwenye huu muziki. Ndio najua, kwa sababu wale ni watu wakubwa, ndio wakiamua kwamba wafanye kitu chochote kwamba labda huu dogo hakuna kupiga nyimbo zake sehemu fulani, inawezekana, kwa sababu wale ni watu wakubwa, si ndivyo? Mimi sifahamiki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi wote ni binadamu, watajua sisi wote ni binadamu, na Mungu pia atajua nini ambacho tunakitafuta. Si mimi bado ni kijana mdogo sana ambaye sina kitu chochote, yani hata uwanja sina, yani sina kitu chochote, unaelewa? Bado niko natafuta, tofautisha na kina Madam Ritha ambao wana familia zao, wana watoto, ana hela zake, ana mjengo wake, anaweza kukaa akaishi. Mimi sina mjengo na hata wazazi wangu hawana huo mjengo. Kwa mwisho wa siku tunatafuta hela, bado tunatafuta maisha, bado tunapambania vipaji vyetu. Kwa mimi naomba tu Mwenyezi Mungu mambo tu yaweze kwenda sawa, kila kitu kiende sawa. Lakini kwenye hiyo swala ambao umesema kwamba kimenivunjaje moyo, ni kweli kuna mambo mengi sana watu wengine wanaongea. Unajua mpaka saa hizi kuna pande nyingi ambazo zimeshajitokeza kuhusu mimi na Bongo Sasa, nadhani unaelewa. Kuna wale ambao wako upande wa Bongo Sasa hawajasikiliza taarifa ya habari ilivyokuwa imeongelewa, yule mheshimiwa naibu waziri alivyokuwa ameongea Shonza, hawajasikiliza vizuri, hawajafuatilia vizuri, wamekuja moja kwa moja kublame kwamba Meshack kwa umefanya nini, ungekuwa na subira sijui na nini. Lakini mwisho wa siku Maisha ki amazing, wewe angekuwa ni mtoto wako afu wewe ndio ungekuwa umefanya kile kitendo, afu mwisho wa siku ungekuwa unamwangalia mtoto wako anavyotupia hayo maneno. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu ambacho nawe ungekuwa unaona kweli hapa maisha yanaenda kasi sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, watu wasiongee tu vitu tu kinanili kwamba mtu anaongea tu kwa sababu amesikia. Bora ufuatilie uangalie kilianzia wapi, ikawaje mpaka imekuja kutokea hivyo. Okay. Kwa hiyo sasa hapo nini? Kumbe ni challenge za kwetu sisi wenyewe. Kama ni challenge, imeni challenge mimi pia, imemchallenge pia Madam Ritha ambaye ndio kiongozi wa BSS. Kwa watu wafikirie hivyo pia kwa mapana zaidi. Kwa sababu kuna watu wanaandika comment, unakuta mtu ameandika comment kashusha kwa nini? Wewe hautashuka kwenye muziki, radio zote hazitapiga nyimbo zako, sijui nini, hakitafanya kitu chochote. Sawa, haya ni maisha ndugu zangu. Sisi ni binadamu, tunatafuta bado, sisi ni watoto wadogo. Unajua mimi nishaanza kufanya muziki muda mrefu, na uwaga wanasema haraka haraka haina baraka, lakini pia chelewa chelewa unaweza kukuta mwana si wako pia. Hivi vitendawili vyote au